Bwana, burudani ya mpira wa miguu imefika mbali zaidi kwa siku za hivi karibuni. Inaonekana ni kama biashara mpaka inapelekea sasa imekuwa na mvutano kwenye sehemu mbalimbali, kiasi kwamba tumekuwa tukianza kuona wanasheria sasa wanachukua jukumu lao na kuingilia shughuli mbalimbali za football. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Bwana, leo tumepata mgeni hapa ofisi za Rick Media, Advocate Nziku ambaye yuko hapa. Huyu ni mwanasheria nguli, mwanasheria mbobevu, lakini kwa siku za hivi karibuni amekuwa akijihusisha na masuala mbalimbali ya soka. Tunataka tuzungumze naye mambo mbalimbali ya mpira, hususan pale ambapo tunahitaji vifungu kadhaa vya kisheria. Nziku yuko hapa, tutazungumza naye mambo mbalimbali na naamini leo utapata elimu bora sana. Bwana Nziku, karibu sana.
Nashukuru sana kuwepo hapa. Kwangu mimi ni heshima kubwa kupata fursa ama wasaa wa kuwepo hapa Rick Media, kwa sababu nikiri wazi kwamba ni miongoni mwa media bora na ni miongoni mwa media ambazo zinafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo pongezi kwenu wote timu ya Rick Media.
Bwana, sisi tunashukuru sana, lakini vipi, uko vizuri?
Mi niko vyema kabisa, niko sawa sawa kabisa kabisa kabisa.
Uko sawa eh? Bwana, karibu sana Rick Media.
Nashukuru sana sana ndugu yangu Rick.
Mambo yanakwenda?
Salama tu, mambo yako wewe?
Da, mimi namshukuru Mungu. Vipi bwana, siku hizi nyinyi sisi tunawaita mawakili huru, wapiganaji
Kwa kweli kuna upambanaji humo ndani yake upo.
mawakili wapambanaji.
Hakika, naam naam.
Vipi mambo yanaenda
Tunashukuru Mungu kwa kweli kila kitu kinakwenda vyema.
bwana? Kwenye kitabu chake, kwenye yale makabrasha yake, kitabu cha juu kabisa kinasomeka FIFA Statutes. Hapo ndo utaamini kwamba Nziku ni mtu wa soka kweli kweli.
Naam, naam.
Unajua hiki kitabu watu wengi hawana
Hii FIFA Statute ipo hapa ndugu yangu, ili mambo unayozungumza watu wajue kwamba yapo kwenye vitabu, sio yanatoka hewani.
eh? Watu wengi hawana hii. Wanachuma hiki hapa hii.
Naam, naam.
Yaani ile unayoita FIFA, mambo yake yote yako humu.
Ndiyo, yote yako hapo. Ukisikia wanasema FIFA Statute huko duniani na hapa ndo hiyo.
FIFA itakufungia, sijui itafanya nini.
Basi ndo yote yako humo ndani, hakuna kitu nje na humo.
Bwana Advocate, mimi nikupongeze sana.
Ninakushukuru sana ndugu yangu. Asante sana.
Cha kwanza ambacho nataka tuanzie, tuanzie Nziku.
Naam.
Kwa hivi karibuni umekuwa ukionekana sana hasa baada ya mchakato wa uchaguzi wa uraisi TFF, umeonekana ukiendesha harakati mbalimbali, lakini kubwa zaidi ukiwa ni kupinga uchaguzi wa urais wa TFF kwa sababu ya kubwa ya kwamba unakinzana na katiba na miongozo mbalimbali ya mamlaka ya michezo hapa Tanzania.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. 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 Naam. Ndiyo. Naam. Naam.
Kabla hatujaanza kuingia huko, nataka tuanzie hapa.
Ndiyo. Naam.
Kilichokusukuma wewe kuanzisha hii movement ilikuwa ni nini?
Aha, sawa sawa ndugu yangu, nikushukuru kwa swali zuri. Unajua nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Sasa mimi nikiwa mdau wa michezo, lakini pia nikiwa wakili msomi, ninapokuwa katika nchi yangu, nchi huru, na kutizama kwamba pamekuwa na uvunjifu wa hizi sheria, kanuni na taratibu, basi nikiwa kama mdau wa michezo, ninaona ninao wajibu wa kuhakikisha kwamba ninaanzisha harakati ambazo zitaenda kuhakikisha utawala wa kisheria unatamalaki. Kwa kilichonisukuma mimi ni kwamba sijatumwa na mtu yoyote, situmiwi na mtu yoyote, ni mimi kama mimi, baada ya kuona kwamba kuna uvunjifu wa sheria, kanuni na taratibu, basi nikasukumwa kuja kuanzisha hizi harakati za kuhakikisha kwamba utawala wa kisheria unatamalaki. Mbali ya hayo, hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki sio kwangu tu kama wakili au mdau wa michezo, hata wewe ndugu yangu Sos, au hata ndugu yoyote yule mwananchi ambaye anaona tu kwamba kuna mahali fulani haki haitendeki ama kuna uvunjifu wa utaratibu, anayo haki kikatiba chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili na ibara ya 30 ibara ndogo ya 3 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Movement ambayo mnaifanya, mmekuwa mawakili wengi, ni kama mnajaribu kupigana na mamlaka, na mara zote huwa tunaamini kupigana na mamlaka, kwa sababu kuchallenge president ambaye anagombea, ambaye yuko madarakani ni kama kupigana na mamlaka.
Naam. Ndio.
Mara nyingi tumeshuhudia, tuna uzoefu huo, inakuwa ni ngumu sana pale unapojaribu kupigana na mamlaka kwa namna yoyote.
Naam.
Unaamini hiki ambacho mnakifanya nyinyi mnaweza mkaukomboa mpira wa Tanzania?
Asante sana ndugu yangu. La kwanza niweke wazi kwamba Sisi kama wadau wa michezo, lakini pia mawakili wasomi, tuweke wazi kwamba kinachopigana na mamlaka ni sheria, kanuni, taratibu na sera zinazosimamia soka letu, sio sisi.
Sio nyinyi.
Kwa kitakachosimamisha uchaguzi sio mimi Cletus, sio wale mawakili wenzangu wengine watano, sio mawakili wengine wote au wadau wa michezo wote. Kitakachosimamisha huu uchaguzi ni sheria, kanuni na taratibu ambazo zimevunjwa. Kwa hiyo that being the case, hata sisi kama watu binafsi ni declare wazi kwamba hatupigani na mamlaka, ila kinachopigana na mamlaka ni sheria, kanuni na taratibu zinazovunjwa. Kwa hiyo sisi tunaamini tutafanikiwa kwa sababu hatupigani kwa kutoa mambo kichwani au mitazamo ama milengo yetu binafsi. Kila ambacho tumekipigania tumekithibitisha kwa mujibu wa sheria. Ndio maana unaona hapa niko na vitu vingi, kwa sababu nafahamu kwamba ninyi waandishi wa habari, ukizingatia siku hizi mmekuwa na maarifa makubwa sana, mmekuwa wengi, mna knowledge kubwa sana. Ndio maana hata mahojiano yenu ni makubwa sana. Kwa ndio maana lazima uje umejiandaa, kwa sababu hujui utaulizwa engo gani, utaulizwa kitu gani, ili unapoona kuna haja ya kukithibitisha basi utafungua kanuni ili umma uweze kuelewa kwamba kinachopigana na mamlaka ni kanuni, sio sisi kama wanasheria.
Sawa Nziku. Mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hizi movement tangu zianze.
Naam, naam, naam.
Tangu umepeleka barua BMT nimekuwa nikifuatilia, na kwenye press zako kadhaa ambazo zimefanyika nimekuwa nikifuatilia.
Naam.
Moja ya feedback ambazo nimekutana nazo kutoka mitandaoni, comment nyingi zinaamini mawakili ambao nyinyi mnafanya hii movement mko nyuma ya Young Africans.
Naam.
Wanaamini huko nyuma yuko Young Africans ambao wanapush wale watu muendeshe hii movement. Hiki ambacho nakiona kwenye comment kipo sahihi au ni tofauti?
Asante sana. Ya, hicho kilichopo kwenye comments, kwa sababu mtu ana uhuru wa kusema ama kuandika lolote. Hauwezi kuingia katika smartphone ya mtu ama ukamshikia vidole ukampangia yeye cha kuandika. Kwa hiyo nadhani hicho unachokiona hakiko sahihi, isipokuwa ni watu tu wanafurahia ile haki yao ya kutoa uhuru wao wa maoni. Kwa hiyo hakiko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu moja, Young Africans ni klabu kubwa na ni miongoni mwa klabu zinazofanya vizuri sana. Kwa hivyo ni klabu inayoheshimu miiko na maadili yanayopaswa kuheshimiwa na klabu yoyote ile inayoonekana kuwa bora mbele ya macho ya watu wastaarabu. Kwa hivyo moja, niseme kwamba Young Africans wanafahamu miiko, taratibu na maadili ambayo yanapaswa kuheshimiwa pale unapokuwa umeshika hatamu ama upo katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo niseme tu kwamba hatutumiwi na klabu hiyo, wala klabu hiyo haijawahi kupitia watendaji wake pengine kututafuta, wala haijawahi kuweka shinikizo lolote lile katika hizi harakati tunazozifanya. Na sio tu Young Africans, hata hao wagombea ambao wamekuwepo kwenye hiki kinyang'anyiro, mimi naishia kuwataja kwa majina tu hapa, lakini sijawahi kuelekezwa nao, wala sijawahi kuwasiliana nao, wala hawajanituma mimi nifanye hiki. Kilichonituma mimi ni kanuni, sheria na taratibu zilizovunjwa ndizo zimenipa mimi hamasa ya kutoka mbele na kusimama kidete, na hata hao mawakili na wadau wengine wa michezo kutoka hadharani kuhakikisha utawala wa sheria unatamalaki.
Sawa, kwa faida ya mtu ambaye labda anaitazama interview leo au anatazama haya mazungumzo leo kwa siku ya kwanza, kwa kifupi tu, ni kwa namna gani uchaguzi huu wa 2025 wa TFF umekiuka sheria, katibu na sera mbalimbali za mamlaka ambazo zinaongoza mpira?
Naam. Ya, kifupi ni kwamba moja, uchaguzi huu wa TFF ambao unakwenda sasa kwa mwaka huu 2025 umekiuka sheria kwa sababu moja, uchaguzi wowote unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, si ndivyo ndugu yangu?
Yes, ndio.
Sasa kanuni moja, kanuni zinazosimamia uchaguzi huu wa urais wa shirikisho la mpira wa miguu ambazo zinaitwa the TFF Electoral Code hazijawahi kusajiliwa, kukaguliwa wala kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Hii ni moja. Sasa iwaje kanuni batili zisimame na kutuvusha sisi katika uchaguzi? Na haya sio maneno yangu, nitakuonyesha hapa kwamba Baraza la Michezo la Taifa ni miongoni mwa chombo smart kweli kweli. Kinapoidhinisha Sheria yoyote iweze kutumika kinaweka muhuri wake huu hapa.
Muonesha kameramani pale. Muonesha kameramani.
Unaona hapa huu muhuri utaukuta katika kila peji. Kwa mfano hii ni katiba, pamoja na kwamba nayo ya TFF, pamoja na kwamba nayo tunailalamikia, lakini kila peji, yani kila peji ina muhuri wa Baraza la Michezo la Taifa, kila peji mpaka mwisho huku muhuri kila mahali, kuonyesha kwamba ni nyaraka iliyopitishwa na kuidhinishwa na Baraza la Michezo la Taifa.
Ya TFF.
Twende kwenye kanuni, ninazo hapa. Hizi ndo kanuni zinazo, sio tu zinazosimamia uchaguzi wa sasa, zilizosimamia uchaguzi wa 2021 na ndizo zinasimamia uchaguzi huu wa 2025.
The electoral code.
Hazijawahi kupelekwa Baraza la Michezo la Taifa. Na ndio maana unaona huku ndani unachokiona ni tofauti na ulichokiona kwenye, hazina muhuri kuonyesha kwamba Baraza la Michezo la Taifa wamewahi kupelekewa na wamebariki ziweze kutumika.
Hizo hazina muhuri.
Kwa hiyo sisi kama wadau wa michezo na wanasheria tunakiri na kusema kwamba kanuni hizi ni batili kwa sababu zinataka kusimamia uchaguzi ili hali zenyewe haziko safi, yani zina makando kando. Na sisi kwenye sheria tunasema kwamba when you go to equity you must go with clean hands, lazima uwe na mikono safi. Sasa tunawezaje kusimamiwa uchaguzi na kanuni zenye kasoro, yani makando kando? Kwa kanuni hazitoshi. Hilo ni la kwanza. Lakini tu kama hiyo haitoshi, la pili, katika mchakato huu wa urais kuna habari ya endorsement, maana yake kupata udhamini.
Udhamini.
Sasa kwa nini tunaamini huu uchaguzi umekiuka sheria, kanuni na taratibu? Miongoni mwa wale wajumbe na wenye viti wa vyama vya michezo mikoani ambao wamempatia endorsement mgombea aliyepita aliyeonekana ndo ana sifa kuliko wengine, ndugu Wallace John Karia, wale wajumbe manake wamefanya zoezi hilo la endorsement wakiongozwa na katiba ya TFF pamoja na nini na hizi kanuni. Sasa kama wale wajumbe waliompa udhamini huyu mgombea aliyepata endorsement karibu 46 huko na wengine wakakosa, wamesimamiwa na kanuni hizi, manake hata wale wajumbe wamesimamiwa na kanuni batili katika kusimamia zoezi la endorsement. Kwa hiyo kama ni hivyo, manake hata hizo endorsement 46 ni batili kwa sababu zimetolewa na watu batili walioongozwa na kanuni batili. Lakini la tatu, kama hiyo haitoshi, pamoja na kwamba kanuni hizi ni batili, lakini ukienda katika kanuni hizi ambazo wao ndo wanazitumia, kuna ile ibara ya 24, article 24 ya hizi TFF Electoral Code. Ibara ya 24 ibara ndogo ya pili inasema kwamba matokeo ya uchaguzi yatakavyotangazwa na kamati yatakuwa ya mwisho na hayataweza kukatiwa rufaa wala kupingwa katika chombo chochote. Sasa tunawezaje kuwa na kanuni ambazo zinabariki uvunjaji wa haki za watu wengine? Kama wanaamini pengine kanuni hizi pamoja na ubatili wake zinafaa kutuvusha, kwa nini zinakataa hawa wagombea wengine kumpinga huyu mgombea aliyepo pale atakapotangazwa? Hofu ni nini? Tatizo ni nini? Lakini sababu nyingine kwa nini uchaguzi huu tunasema umekiuka utawala bora wa kisheria, katika zoezi la uchaguzi huu wako watu mbalimbali ambao haki zao zimevunjwa. Mlimuona bwana mmoja anaitwa Ali Thabit Mbingo ambaye alibaguliwa kwa sababu ya hali yake ya nini, ya ile changamoto ya uono, yani vision sight problem, sio? Sasa ukienda katika hii katiba yao ya TFF ibara ya 4 iko wazi, inakataza kumbagua mtu yoyote kwa sababu ya disability. Inasema discrimination of any kind against a country or private person or group of people on account of race, skin color, ethnic or national social origin or gender or disability shall not be tolerated and shall be punished.
Haitovumiliwa kabisa na lazima adhabu itolewe.
Haitovumiliwa. Sasa haya ni maneno ya katiba ya TFF ibara ya 4. Tunakwenda kusimamia mpira gani? Kama hiyo haitoshi, tunayo katiba ya nchi ambayo ndiyo inasimamia sheria hizi zote zilizotungwa chini yake.
Sheria ndogo ndogo hizi.
Sheria ndogo ndogo. Katiba yetu ya nchi iko wazi katika ibara yake ya 13, inakataza pia, inakataza ubaguzi. Inasema all persons are equal before the law and are entitled without any discrimination to protection and equality before the law. Lakini ibara ya 21 inaruhusu mtu yoyote kushiriki katika masuala ya uchaguzi, kupiga kura, kupigiwa kura, kuchagua, kuchaguliwa. Kwa hivyo huu mchakato umekiuka haki za kimsingi, tunaita ni gross and monstrous violation of the laws, kwa sababu umeweza hata kubagua Makundi ya watu. Wewe ni shahidi kwamba disability is not inability.
Yeah, kweli kweli kweli.
Kuna mtu anaweza akawa amejaliwa na uono angavu ambao unaonyesha anaona vizuri, lakini unaweza ukakuta Mungu hajampa kipaji cha kupiga kinanda. Ila wewe ni shahidi, umeshuhudia kuna vipofu wanapiga piano, ila mtu mzima ambaye anaona hawezi kupiga.
Yeah, kweli. Vizuri sana. Hawezi kupiga pia kabisa.
You can learn something from there kwamba disability is not inability.
Ability.
Kwa nini umbague mtu? Kwa kumbagua kule yule bwana miongoni mwa wale wagombea hakujavunja tu katiba yao ya TFF ibara ya 4 inayokataa ubaguzi, kumevunja katiba, sheria ya nchi ambayo tunasema hii ndiyo sheria kuu kuliko sheria zote, na sheria zote zinapata uhalali kwenye katiba. Tunasema they get validity and test legitimacy from this law. Kwa hiyo tunaamini huu mchakato umekuwa ni mchakato wa kibaguzi kwa sababu umekiuka hata haki za watu wengine kuweza kupata haki yao ya kugombea. Na sababu ya mwisho ambayo tunaamini kwamba mchakato huu unakwenda kibatili ni kwa sababu sheria, kanuni za usajili wa vyama vya michezo zinatoa takwa la lazima kwamba zoezi zima la uendeshaji wa shughuli katika vyama vya michezo ikiwemo TFF vinapaswa kuzingatia sera ya maendeleo ya michezo ambayo hii hapa ninayo pia.
Unayo.
Hii hapa sera ya maendeleo ya michezo ya taifa ambayo ni ya mwaka 1995 na iliwekwa na Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hiyo wakati ule hayati Philemon Sarungi. Hii sera ya maendeleo ya michezo inakwenda sambamba na zile kanuni za usajili wa vyama vya michezo hizi hapa, pamoja na sheria ya Baraza la Michezo, zote ziko humu ndani pamoja na marekebisho yake yako humu.
Ya michezo.
Sasa uchaguzi ama uendeshaji wa shughuli zozote za chama cha michezo unapaswa kuzingatia vitu hivi kama nilivyoviainisha. Sasa ukitizama hili zoezi tunaamini ni batili kwa sababu mkutano mkuu wa mwaka 2019 ambao TFF kupitia kamati tendaji ile ya juu walipoketi katika ule mkutano Excom walifanya mabadiliko ya katiba kuongeza ukomo wa uongozi kutoka kipindi cha miaka 3 kwa awamu 3 kwenda kipindi cha miaka 4 kwa awamu 3.
Kwa awamu tatu.
Sasa tunaamini kwamba uchaguzi huu ulianza kutengenezewa mazingira toka hapo nyuma, kwa sababu mabadiliko hayo ya kuongeza ukomo wa uongozi kutoka miaka 3 kwa awamu 3 kupeleka 4 kwa awamu 3 umekiuka moja, sera ya maendeleo ya michezo hii hapa, ambayo sera ya maendeleo ya michezo ndiyo inayotumika mpaka sasa.
Tatu kwa awamu tatu. Miaka kwa awamu tatu.
Na katika peji ya 25 ya sera hii, katika tamko namba 5.2.3 imeweka wazi juu ya umuhimu wa kuzingatia kwamba ukomo wa uongozi unapaswa kuzingatia sera ya michezo kwa maana ya vipindi vya miaka 3 kwa awamu 3. Hii hapa, na inasema pale, kwa ajili ya kuepuka umilikaji kwa muda mrefu wa vyombo vya michezo na wanaochaguliwa kuviongoza, uwe utaratibu wa kila chombo cha michezo kwamba viongozi wake wa juu, maana yake awe ni rais, awe ni makamu, na wale watu wote wa kamati tendaji ya TFF pamoja na mwenyekiti, mweka hazina na katibu, wataruhusiwa kugombea nafasi hizo kwa vipindi vitatu vya miaka 3 kila kipindi.
Mitatu.
Hili ni takwa la sera ya michezo.
Sera ya michezo.
Kama hiyo haitoshi, kanuni za usajili wa vyama vya michezo nazo ninazo hapa, hizi hapa. Katika kanuni hizi za usajili wa vyama vya michezo, ukisoma ile ibara, ukisoma ile kanuni ya 7, kanuni ndogo ya 6, inasisitiza kwamba muda wa uongozi, kwa maana uzingatie, yani ule ukomo wa uongozi uzingatie kipindi ambacho kimeainishwa katika sera ya michezo. Hii hapa kanuni za usajili wa vyama vya michezo ambazo ni kanuni namba 442 za mwaka 1996.
Ya michezo
Muda wa uongozi uzingatie sera ya maendeleo ya michezo, kwa ambayo imesemaje?
ambayo miaka mitatu kwa vipindi vitatu.
Miaka 3 kwa awamu 3. Kwa huu uchaguzi umeanza kutengenezewa mazingira batili since time then. Kwa sisi tunasema kwamba kumekuwa na uvunjaji mkubwa, sio tu uvunjaji, uvunjaji mkubwa wa hizi sheria, kanuni pamoja na taratibu zinazosimamia mchakato wetu wa uchaguzi.
Taratibu. Sawa Nziku, baada ya kufanya hayo yote, mmeshaanza kuona hata dalili ya kupata nafuu kwa kile ambacho mnakihitaji?
Naam. Tumekwenda BMT kwenda kufuatilia majibu. Kwa hiyo kama ulivyoona pia na hata wale wenzangu mawakili wengine watano, BMT wameahidi kutoa majibu hivi karibuni.
Wamesema ndani ya wiki hili, tulipoenda wakasema wiki linaloanza Jumatatu hii ya wiki hili. Kwa ndani ya wiki hili
Exclusive huyo unanipa.
Walisema kwamba watatoa majibu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tumekwisha andaa barua za kukumbushia. Kwa nini tunafanya hayo yote? Sheria zetu za nchi zinataka kabla hujaenda mahakamani uoneshe kwamba umetafuta nafuu zote za ndani zimeshindikana ama hujapata mafanikio, ndio maana unakwenda mahakamani. Kwa kama BMT, kwa sababu BMT kwa mujibu wa sheria hii ya Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967, wao ndo chombo pekee chenye mamlaka hata ya kuingilia kuzuia uchaguzi. Wanayo hayo mamlaka kikanuni na kitaratibu. Kwa kama BMT watatumia mamlaka yao kama vile inavyopaswa, hatuna sababu ya kwenda mahakamani kwa sababu nafuu yetu tumeipata pale.
Hapa umeipata.
Kwenye sheria bwana, sisi Walatini wanasema ubi jus ibi remedium, yani where there is a right there is a remedy. Palipo na haki pana nafuu. Kwa kama tukipata nafuu zetu ndani ya BMT, sisi hatuna sababu ya kwenda mahakamani. Ila endapo hatutapata nafuu zetu, ili hali BMT ndio chombo chenye dhamana ya kuzuia uchaguzi kwa uvunjifu wa sheria ulizotokea, basi tutakwenda mahakamani kama tulivyoahidi, ili tuweze kuomba sasa mahakama itumie mamlaka yake, ikiwamo kuzuia uchaguzi, lakini ikiwamo kuomba nafuu nyingine kwenye kesi za kikatiba, hasa kwa wale watu ambao wametengwa na kwa namna moja au nyingine kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa hata sheria za nchi.
Kwa katika kuhitimisha hilo, baada ya hayo yote, kama mtakosa kile ambacho mnakitaka, mnaenda mahakamani.
Naam. Naam, exactly. Huo ndio msimamo wetu. Sisi tuko tayari na bahati nzuri maandalizi ya nyaraka zote za msingi yalishakamilika. Kwa tunachosubiri sisi, kwa sababu tuna imani na Baraza la Michezo la Taifa, kwa kuwa linaongozwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, likitumia mamlaka yake kwa mujibu wa sheria hizi, Baraza la Michezo la Taifa lina uwezo wa kumaliza hatma ya hili swala linaloendelea. La ikishindikana, basi tutakwenda mahakamani na tutaithibitishia mahakama kwamba kwa ushahidi huu tumetafuta nafuu zote za ndani katika vyombo vya ndani, hatukufanikiwa.
Ikishindikana
Kwa tumekuja mahakamani tukiwa na ushahidi kwamba tulishaanza ngazi za chini kutafuta nafuu, lakini haijashindikana, kwa sababu haki inabidi sio tu itendeke, ionekane ikitendeka.
chini
Yani haki inatakiwa ionekane ikitendeka.
inatendeka.
Na tunasema sisi wanasheria kwamba ni lazima haki itendeke hata kama mbingu zitadondoka. Nadhani wewe ni HR mzuri sana, unakumbuka but unajua unakumbuka ile fiat justitia ruat caelum, kwamba ni lazima haki itendeke hata kama mbingu zitadondoka.
Yes. Hata kama mbingu itadondoka, ila haki lazima.
Huo ndio msimamo kwamba ni lazima haki itendeke.
Sawa, Wananziku, hili tuliweke pembeni. Mimi nataka tumalize hili kwa dakika 3 4 5.
Sawa mkuu.
Juzi tumemsikiliza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji akizungumza namna ambavyo amefanya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba.
Naam. Naam.
Kuna pesa ambazo alizungumza kwamba aliwekeza kadiri ya makubaliano, ikiwemo bilioni 20 ambayo ni sehemu ya investment ya hisa, kununua hisa asilimia 49, lakini kuna hela ambazo alisema amezitoa nje ya mfumo, ikiwa na sehemu kusaidia pale inapokuwa dharura, kulipa mishahara, lakini mwisho akasema jumla ya mchango wake kwa Simba ni bilioni 87.
Naam. Naam. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Watu wengi ambacho wanajiuliza, pesa ambazo zimewekezwa nje ya mfumo, alizitoa nje ya mfumo, ni sahihi kuidjumlisha katika sehemu ya uwekezaji wake ndani ya Simba?
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Asante sana. Na katika maelezo yake mwenyewe huyo mwekezaji, natoa maoni yangu tu kama mdau wa michezo.
Maoni tu kama mdau.
Ni maoni tu kwa sababu ni swala limekuja, kwa hiyo natakiwa niseme views zangu. Kwa kuwa yeye mwenyewe kwenye maelezo yake amesema ziko fedha alizozitoa nje ya mfumo. Unaona hayo maneno, nje ya mfumo.
Nje ya mfumo.
Alafu baadaye katika jumla ya hesabu ya uendeshaji wa timu yeye anasema kwamba ameijumuisha hiyo fedha. Tayari kuna majibu pale pale kwamba kama fedha ilitolewa nje ya mfumo, manake haikupaswa na haikustahili kuwekwa katika hesabu ya jumla ya uendeshaji wa timu, kwa maana hiyo fedha sio sehemu ya uwekezaji. Kwa kama sio sehemu ya uwekezaji na ni pesa ilitolewa nje ya mfumo kama alivyosema yeye, tunatumia maneno yake mwenyewe, manake haikupaswa kuwekwa kuwa sehemu ya hesabu ya hiyo bilioni 87 ambazo amechangia.
Ya mfumo. Nje ya mfumo ambazo wamechangia ndani ya.
Alipaswa, maana kama ameitoa nje ya mfumo, tunasema sisi ameitoa kwa mapenzi yake, yani he has donated or he has given the funds for his own desires. Kwa hiyo hawezi kusema anaziclaim kwa sababu alizitoa kwa mapenzi yake, ndio maana alizitoa nje ya mfumo. Kwa hiyo ni kama mtu anayekupa msaada, yani wewe unatoka na gari Unakwenda mahali fulani, ukamkuta mtu njiani, ukampa msaada, ukampa lift, ukamfikisha hospitalini. Alafu unafika hospitalini unamwambia yule mtu kwamba hivi unajua mimi nimetumia mafuta mengi sana mpaka kukuleta hapa. Pengine yule mtu hata alikuwa hahitaji. Au hata kama
Au ndo ile umeajiriwa, bosi siku hiyo ana furaha zake, anakupa laki hapa, mwisho wa mwezi anakuambia
Alafu kesho anakuambia hivi unajua Riki, kwenye mshahara wako ule wa milioni 3 nimekata ila 100,000. Wewe mwenyewe utasema kwa kumbe ilikuwa ni sehemu, utashtuka. Kwa ndo kitu kama hicho kilichotokea kwamba msaada sio sehemu ya uwekezaji, na ndio maana unapofanya msaada usitegemee malipo. Yaani unafanya kwa ajili ya kuhakikisha mtu mwingine ameweza kutimiza jambo lake. Lakini kwa mimi, kwa maoni yangu, naona sio sahihi fedha hiyo kuiweka kuwa sehemu ya fedha yake ya uwekezaji. Kwa hiyo wazidi kujipanga bwana. Simba Sports Club ni timu kubwa, timu inayofanya vizuri sana, ni timu ambayo inasimamiwa na uongozi. Kwa hiyo wajipange vizuri, na naamini tu kwamba yote hayo yanaweza yakakaa vizuri na ikaendelea kuwa klabu miongoni mwa klabu zinazofanya vizuri.
Bwana Nziku, mimi nikushukuru sana. Tumepiga kwa muda mchache lakini tumegusa sehemu zote.
Asante sana. Nashukuru. Asante sana ndugu yangu Sostenes, na niwashukuru Rick Media Team kwa ujumla wenu kwa mwaliko huu mlionipa.
Bwana, shukrani sana. Rick Media ni nyumbani anytime.
Asante sana, ni heshima kubwa sana kwangu kuwepo hapa.
Bwana mwanamichezo wa Rick Media huyu alikuwa ni wakili msomi nguli kweli kweli. Nziku ambaye tumezungumza naye hapa mambo mengi. Tumetumia muda kama dakika 25 30 hivi, lakini tumezungumza nondo kweli kweli. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera alikuwa Juma Koba. Bye bye.